Tumepambana mpaka kimeeleweka. Majina yangu ninaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka Mbeya Vijijini. Kwanza ninayo furaha kubwa kuwaona ndugu zangu bado mna sura za bashasha, hamjakimbia na mitikisiko, hamjakimbia na zoruba. Niwaambieni kitu msichokijua. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye Chadema. Yaani Chadema sasa hivi imekuwa kama ni imani, kama ni dini. Yoyote anayekimbia zoruba, huyo hatufai. Mungu hajawahi kuruhusu kwa binadamu jaribu lisimkute. Jaribu lazima likukute, lakini hawezi kuruhusu ukafa. Majaribu yapo kututambulisha, na sasa yametutambulisha duniani kote. Kupitia mwenyekiti Lissu sasa tumejua kuwa zoruba ilikuwa inapita kututambulisha kwamba nani ni nani, CCM ni nani na Chadema ni nani. Na sasa ndo tumejua tuliobaki mpaka sasa ndio Chadema tulio halali. Hebu tujipigie makofi. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Baraza langu la vijana Mbeya DC, naona mwenyekiti amenishambulia sana hapa. Walitikiswa tikiswa na zoruba. Lakini kwa bahati nzuri mwenyekiti, niko strong, tena niko imara kuliko jana. Hakuna pimbi wa kunitetemesha, hakuna pimbi wa kunibabaisha. Sio Chama cha Mapinduzi wala sio Samia. Hayupo binadamu wa kunitetemesha. Wa kunitetemesha ni Mungu tu. Kuna maana nilisema, niliongea kama wengine mnanifuatilia. Sisi wanawake tulipokuwa tunazaa tuko kule leba, tulipokuwa tunajifungua, wanaume huwa hawajifungui, tunajifungua wanawake. Kila katoto tuliko kaleta kalikuwa kamekunja ngumi mkononi. Kila katoto kamekuja kamefunga ngumi. Kufunga ngumi kule, Mungu ameweka hatima mkononi mwako. Haijalishi wewe ni nani, ila Mungu ameweka kitu kwenye mkono wako. Na kama Mungu amekupa nafasi ya kuwasemea na kuwatetea Watanzania, watetee bila kujali unapitia kipindi gani. Lissu yuko gerezani leo karibia mwaka na masiku, lakini ukimuona kule ndani bado ana sura za bashasha, kwa sababu anaitetea hatima yake ambayo Mungu alimpa kwenye mkono wake. Sasa kuna vijana wa leo mnashindwa kuitetea nafasi yenu. Hebu simameni kuzitetea nafasi zenu bila kujali na bila kuogopa. Ukiogopa zoruba, Mungu ndo ataagiza ufe. Usife kizembe kijana. Na huu niwaambieni, sio wakati wa kufa kufa. Hatutakiwi kufa kizembe, tunatakiwa tupambane mpaka nchi ya ahadi tuingie. Haijalishi tutakutana na nini, ila ahadi lazima tuingie. Hii hatumwachii mtu na tunamhabarisha tu kwa Samia. Chama chetu hakitapiga magoti kwa Chama cha Mapinduzi na hatutamuinamia mtu yoyote kwenye Chama cha Mapinduzi. Tutasonga mbele mpaka kwenye ahadi tuifikie. Tuko sawa sawa? Tusikate tamaa, tusonge mbele, tufanye kazi, tushirikiane. Baraza la vijana, nataka niwaase. Leo nimeona mmetengeneza kitu kizuri sana. Fanyeni kazi mkishirikiana na chama. Mkileta viongozi wazuri kwetu kule, mkatuomba tuwasapoti. Mkija kwangu Mbeya Vijijini, nitawatengenezea baraza lenye historia kubwa sana. Ili mradi tu mshirikishe chama mambo yenu. Mnavyotoka hapa mtuambie mipango yenu, mmefanya nini na mnataka kufanya nini na malengo yenu nini. Sisi tunaweza kuwasapoti tukawasukuma mkafika mbali kuliko mnavyotarajia. Kwa mimi ninaombeni, simameni na msitetereke. Baraza lenu litakuwa imara kupitia sisi. Cha msingi mtushike mkono na nyie tuwashike mkono, mtafika. Kwa ndugu zangu, niseme kwa haya, mimi kama mwanamke najua tumepitia nyakati ngumu, najua kuna wengine walikuwa lock up, kesi za uhaini zilikuwa nyingi, lakini mmeendelea kusimama. Mimi mwenyekiti wenu nilipewa kesi za 18 sio 20, zote duniani nilipewa, lakini nikasema nitasimama imara, sitakata tamaa hadi kwenye nchi ya ahadi nifike. Na Biblia imesema kuna watu hawatakufa mpaka nchi ya ahadi waingie. Na waambieni tutaingia, tusikate tamaa. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Asante.
Chadema.
Maendeleo Jimbo la Mbeya Vijijini. Awali ya yote nipate nafasi kushukuru Baraza la Vijana Mkoa kwa kuandaa semina hii, mafunzo haya maalumu kwa ajili ya utendaji wa shughuli za chama kwa kila siku. Jambo lenu hili ni jema mno, limefana mno, limefunika mno, na Mungu wa mbinguni awabariki. Sisi tunaamini kwamba mahali palipo na vijana hapawezi kuharibika jambo lolote. Kama Biblia ingeandikwa miaka hii ya karibu, basi pengine ingeandikwa hivi: ninawaandikia ninyi Gen Z kwa sababu mmekishinda Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa kuwa iliandikwa enzi hizo, ikawa nimewaandikia ninyi vijana, mnazo nguvu na umemshinda shetani. Ndugu zanguni, naomba niwaambie kidogo. Chadema kwa sasa tunaweza tukafananisha na bidhaa moja adimu sana, ni maji. Unajua maji usipokunywa utayaoga, usipoyaoga utayafulia, usipoyafulia utapigia deki, usipopigia deki utamwagilia uwani maua, usipoweza kumwagilia uwani maua utakwenda nayo msalani, usipoyatumia msalani utakwenda kufanyeje? Utafanya watu watakasike pia. Kwa Chama cha Demokrasia ni mithili ya maji. Sasa basi nakwenda kumaliza. Pamoja na hiyo, alikuwepo mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Huyu mzee wakati anaingia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilichobarikiwa, chama pekee ambacho mawaziri wakuu wote wawili kwa mkupuo wameingia chama hiki, na mzee Ngombale Mwiru ambaye alijinadi kwamba alikuwa ni mwanachama namba 4 wa Chama cha Mapinduzi. Alipoingia chama chetu alisema CCM imekata pumzi. Sasa kama yeye alisema CCM imekata pumzi, sasa CCM ilipofikia sio kukata tu pumzi, imekufa. Na kwa sababu CCM imekufa, tumebaki na ndugu za marehemu wa Chama cha Mapinduzi ndio wanaotusumbua. Na hawa ndugu si wengine, ndio vyombo vya dola likiwemo jeshi na polisi. Sasa tunajua mko hapa jeshi la polisi na vinasa sauti zenu. Tunayasimama na kuyasimamia haya kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 3, kwamba taifa letu ni taifa ambalo linaongozwa na mfumo wa vyama vingi. Sasa vyama vingi si pamoja na jeshi la polisi, hapana, ni vyama ambavyo vimesajiliwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi. Kwa tunatamani vyombo hivi ambavyo ni vya dola vituachie uwanja ulio wazi na salama dhidi ya Chama cha Mapinduzi, wasiwe upande wa marehemu, hapana. Pili,